Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye, hakuna yeyote katika viumbe awezaye kumpotosha, na yeyote katika viumbe aliyoamua mwenyewe kukiuka kuna kwa sheria za Mola huyo kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote katika viumbe awezaye kumuongoza wala kumwokoa. Imani ya kila Muislamu ni kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na sahaba zake kiramu watakatifu na wote miongoni mwa waja wa Allah watakaofuata nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Tujalie na sisi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili.
Wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin.
Naam. Waqala Jabir, ibda min hadha.
Waqala Jabir radiyallahu anhu, idha sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka anil kadhbi wal maharim wad'a adha al jari walyakun alayka sakinatun wa waqarun yawma sawmika wala taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawa.
Naam. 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 Naam, nadhani jana tulishia hapo usia aliyotuhusia Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, sahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema utakapokuwa umefunga jitahidi masikio yako pia yafunge na macho yako yafunge na ulimi wako ufunge, usizungumzi yaliyoharamishwa na Allah wala usizungumzi uongo, na uache kuwauzi majirani, na ujitahidi wakati unapokuwa umefunga uwe na utulivu, uwe na upole pindi ambapo umefunga, na ujilinde sana siku yako ya kufunga na siku ambayo unakula mchana isifanani. Nadhani tulishia hapo. Naam.
Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Rabba
Naam. Rubba swali.
Rubba sa'imin hadhuhu min siyamihi al-ju'u wal-'atshu.
Naam.
Wa rubba qa'imin hadhuhu min qiyamihi as-saharu.
Naam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wazi kwamba rubba swaim, yawezekana mwenye kufunga, yawezekana aliyoshinda na swaumu, aliyefunga, hadhuhu min siyamihi, akajikuta malipo yake ya swaumu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, aljuu wal atash, akakuta swaumu yake yeye kuliko kusema akutani thawabu, akakuta kwenye kitabu chake waliandika tu kama alishindaga na njaa na alipigwa na kiwi sana. Na anaendelea Mtume anasema waruba qaimun, na inawezekana mwenye kusali kisimamo ibada ya usiku, hadhuhu, akajikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, matokeo ya kisimamo chake as-sahar, ni kukesha tu, kukaa macho, yani kutolala. Maneno ambayo yana hikma ndani yake, yani kwa lugha nyingine ni yale ambayo tulizungumza jana kwenye hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayefunga akuacha uongo, akuacha ujinga, akuacha kuzagaza uongo, huyo Mungu hana shida aache chakula chake na kinywaji chake. Kwa lugha nyingine, ukafunga, ukazagaza uongo, ukatenda uongo, ukatekeleza ya haramu na ili hali unaswaumu, usione ajabu siku ya kiyama ukajikuta wewe ulishinda na njaa na kiwi tu, hauna malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Na vile vile mwenye Sali kisimamo. Unapokuja kusali msikitini au nyumbani umeamua kuamka, uelewe kwamba makusudio yako umekusudia kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasiwi riya, pasiwi kujionesha, na usiji pia msikitini kwa kutafuta sifa. Na unapokuwa umekuja kusali pia usioneshe uvivu, usileti fujo msikitini, ili kesho mbele ya Mungu upate malipo. Usijikuti katika malipo yako tu ni kwenda kukutana tu kwamba wewe ni kama ulilala macho tu, yani ulikesha kwa lugha nyingine, hakuna chochote ambacho umekipata mbele ya Allah. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Naam.
ولهذا المعنى والله أعلم ورد في القرآن بعد ذكر تحريم الطعام والشراب على الصائم بالنهار ذكر تحريم الأكل أموال الناس بالباطل.
Naam. Naam, anasema Sheikh kwamba kwa sababu hiyo, kwa maana hii tuliyozungumza, maana gani? Kwa maana hii ya kwamba mtu ukifunga, sheria haijasema ufunge kula na kunywa tu, bali ufunge pia na kusema uongo na kuzagaza uongo na kutekeleza yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu. Anasema kwa maana hiyo ndiyo maana imepokelewa katika kitabu cha Allah Qur'ani tukufu, aya inayofuata baada ya aya inayoharamisha kula na kunywa mchana pindi ambapo umefunga, aya inayofuata inakuja kuharamisha kula mali za watu kwa kuwadhulumu. Na ukirudia kwenye Qur'ani ili usisumbuki, ni aya ya 187. Aya ya 187, baada ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia saum, alipofika mwisho kwenye aya ya 186 ya 187, Mungu akafuata anasema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukami litaakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun. Ndo aya inafuata baada ya somo. Nini maana yake? Mungu anasema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msiliani mali zenu kati yenu kwa ubatilifu, kwa kudanganyana. Aje, kuna watu wana tabia akimkopa mtu anamlazimisha kwamba kama unataka nikukope niko tayari, lakini kwa sharti utanipa na riba. Si wapo hivyo eh? Kwamba utanipa na nyongeza, nakupa laki lakini utaleta 120,000 mfano. Sasa inawezekana labda huyo mwenzako ana shida, ingawa anajua riba ni haramu akakubali, inawezekana. Sasa inafikia kuja kulipa, ule uwezo wa kulipa 120 hana. Matokeo anajipiga anajipiga anajipiga, labda anakulipa ile laki tena kwa shida. Wewe bado unashupalia, unasema bado kuna 20 yangu. Unakwambia sina ndugu yangu. Tena usisahau kusema kama riba ni haramu, pengine amekukumbusha. Unaambia mimi utaniletea hivyo. Wako watu wako hivyo. Matokeo ukishaona huyu tukienda kwa shekhe au kwa imamu atanishinda, kwa sababu na mimi najua riba ni haramu. Ndio ili Mungu anasema watudulu biha ila alhukam. Matokeo unajikutana unaenda kumshtaki sasa kwa mahakimu hawa wengine au mnaokuwa nao. Malengo nini? Litakulu fariqan min amwali nnasi bil ithm, ili mpate kula sehemu ya mali za wenzenu kwa makosa. Maana ukienda kule utakwambia mwarumvikanye utegezwa kumuha, nadhani nakuwa ni hivyo. Sasa mnapelekana huko ili mle hivyo, wakati Mungu anasema wa antum taalamun, wakati mnajua vyema kama hii ni riba na kula na ni makosa. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameiharamisha tusidhulumiani mali zetu kati yetu. Kwa hiyo shekhe anakuonyesha kwamba kwa kuwa unapokuwa umefunga ni makosa na ni haramu kusema uongo katika mchana uliokuwa na swaumu na kutekeleza yale yaliyoharamishwa. Ndiyo maana na aya inayofuata baada ya swala la swaumu ndani ya Qur'ani ikaja pia kuharamisha kufanya nini? Kuliana pesa na mali kati yenu. Kwa sababu hii aya inaonyesha sio tu wakati wa swaumu, bali inaonyesha kwamba maisha yenu sasa yote mjilinde kutokuwa mnasema uongo katika kuibiana mali yenu na pesa zenu. Wallahu a'lam. Naam.
فإن تحريم هذا عام في كل زمان ومكان.
Naam, na ndio anasema Sheikh, hii aya tuliyoisoma maana yake inakuja kuharamisha ni iko en general bil jumla, tena ni kila zama na kila sehemu. Haijuzu Muislamu kula mali ya mwingine kwa ubatilifu, hata ya kafiri. Usimdhulumu eti juu ni kafiri, hata ya serikali. Maana kuna wengine unamsikia Sheikh, na vile nikiiba mainite ya umeme ni haram, la yajuzu.
Au konteri ya maji nikirudisha nyuma, haramu, haijuzu. Ni haramu, ni haramu, msisubutu. Hata ikiwa ni kafiri usimdhulumu. Naam.
بخلاف الطعام والشراب فكان إشارة إلى أن من امتثل أمر الله في اجتناب الطعام والشراب في نهار صومه
Mtathala. Naam. Kwa hiyo ni kwamba tofauti ya saumu, saumu tumekatazwa tu kufanya haramu na kula na kunywa kwenye mchana pindi ambapo tumefunga. Ama hii aya inaonyesha ni kwenye maisha yetu ya kila siku, na iwe mchana na iwe usiku, na tuwe tumefunga na tuwe hatukufunga, haijuzu. Naam. Kwa hiyo ni kwamba atakayetekeleza hiyo amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuacha kula na kunywa pindi amefunga, anatakiwa pia itekeleze na hiyo amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutodhulumu na kula mali za wengine katika njia za ubatilifu. Naam.
فإنه محرم بكل حال لا يباح في كل وقت من الأوقات والله أعلم.
Naam, ni haramu, ni haramu kabisa. Wakati wote haijuzu na si halali Muislamu kudhulumu au kula mali ya mwingine. Mwenyezi Mungu atulindie mali zetu sote. Naam.
وقوله صلى الله عليه وسلم: وللصائم فرحتان،
Naam. Kule kwenye hadithi Mtume wetu Muhammad sallama alisema kwamba waliswaimi farhatan, na mwenye kufunga kawaida anakuaga na furaha za aina mbili. Naam.
فرحة عند فطره
Huwa anafurahi, furaha yake ya kwanza ni pindi anapokuwa na futuru. Naam.
وفرحة عند لقاء ربه.
Na furaha ya pili atafurahi sana siku atakapokutana na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
أما فرحة الصائم عند فطره
Ama furaha anayofurahi mwenye kufunga pindi anapokuwa anafuturu. Naam.
فإن النفوس مجبولة على الميل إلى ما يلائمها من مطعم ومشرب ومنكح،
Wa mankahi. Naam. Mtume amesema kwamba mwenye kufunga huwa anafurahi pindi anapokula futari yake. Tafsiri anasema shekhe ni kwamba maumbile tuliyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika nafsi za binadamu huwa zinaelekea na zinamili kwa kile zinachokipenda zaidi. Kile unachokipenda zaidi katika chakula na katika kinywaji, ukikiona tu au kitayarishiwa nacho, unaanza kufurahi hata kama haujakifikia. Kimaumbile ni hivyo. Naam.
فإذا منعت منه في وقت من الأوقات
Naam, kwa sababu ni kitu mnachopenda. Miongoni mwa hivyo kuna vyakula, kuna baadhi ya vinywaji mnapenda, na vile vile hata tendo la ndoa. Sasa mnapokuwa mmeziwiliwa hayo kwenye muda maalum kuanzia azana ya pili alfajiri mpaka jua kuzama, si ndio muda wa saumu? Mmezuiliwa kwamba msili, msinywi, msikutani na wake zenu, na ni vitu nafsi ya binadamu inafanya nini? Inapenda. Kinyume chake ni kwamba wakati ruhusa inakuja sasa, azana inatoka ya magharibi, bila shaka ndio maana watu huwa ni salamu salamu, hata wengine wage wanasali baadia, kila mtu ana, kwa sababu ndio nafsi inataka, inapenda. Tulikuwa tumezuiliwa hivi ruhusa, na kwa bahati nzuri kwa hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahihi, ambayo mtume alisema la yazalu ummati bi khairin ma ajalu alfitra wa akharu sahur. Mtume anasema umma wangu Waislamu mtakuwa mko ndani ya kheri pindi mtakuwa wepesi wa kuharakia kufuturu na pindi mtakuwa wepesi wa kuchelewesha daku. Kwa hiyo tunaposema kufuturu sio kula. Kufuturu maana yake ni pale adhana inatoka, unakuwa umechukua kile ambacho unacho karibu, unawahi kwanza kufuturu. Sio vizuri Muislamu kusali sala ya magharibi kabla ya kufuturu, sio vizuri. Tumeona hata waadhini wa Haramaini Sharifaini Makka na Madina tuliojaliwa kuwadiriki, tulikuwa tunawaona anasogea kwenye mikro yule mwenye kutoa azana, kabla ya kutoa azana yeye ndo anachukua anakula tende. Wallahi tuliyaona, kabla yeye kuadhini anachukua kwanza anakula tende moja mbili tatu hivyo, alafu akishamaliza anapitisha maji, kisha ndo anatoa adhana. Hayo tumeadiriki ili tunaye atimize hiyo hadithi. Sasa sisi wale kuna wakati adhana inatoka na wengine wamejifanya huko msikitini, hawataki kutafuna, hawataki kunywa maji mpaka anasali, mpaka anamaliza. Sio suna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam,
ثم أباح لها في وقت آخر فرحة بإباحة ما منعت منه،
bila shaka mnapokuwa mmeruhusiwa lazima mfurahi katika muda ule ambao umeruhusiwa sasa kwenda kula. Naam,
خصوصا عند اشتداد إليه.
hajatu ilai. Naam, na wakati sasa watu wanakuwa wanafurahi sana ni wakati ule ambapo sasa ndio inakuwa wewe unakihitaji zaidi. Mfano Inapokuwa saumu hiyo siku imekukamua sawa sawa, maana kuna siku haziwagi sawa. Kuna siku unajikutana labda shughuli na mipitopito kidogo, saumu inakuwa ni kali kidogo, unahisi hata kama kukauka mate vile, kiu ina nini. Azana ikitoka tu waongoji mwenye kuambiwa kwamba kuna suna kuharakia kufuturu, wewe mwenyewe unatazamaga maji penye yako unawahi. Na kuna wengine Mwenyezi Mungu awaongoze na awasamee wasiokuwa na aibu. Azana inatoka unamuona anaanza sigara. Wako watu kama hao. Yaani mtu ameshinda ndani ya ibada alafu anaanza kuingiza moshi ndani ya tumbo lake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam.
Fa inna an-nufusa tafrahu bidhalika tab'an,
Bila shaka, bila shaka, bila shaka binadamu lazima afurahi, na hasa anapokuwa amebanwa sawa sawa. Naam.
fa in kana dhalika mahbuban lillah kana mahbuban shar'an,
Naam, kana bila shaka vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda anapoona tunafurahi kwenda kufuturu, bila shaka inakuwa na sheria ya dini pia inaruhusu kitu kama hicho. Naam.
wasaimu inda fitrihi kadhalika.
Na mwenye kwenda kufuturu pia naye lazima afurahi. Allah anafurahi, sheria imeruhusu pia, na wewe mwenye kwenda kufuturu lazima ufanye nini? Ufurahi, kwa sababu unajua kwamba Mola wako pia na yeye anaridhia swala hilo. Naam.
Fakama anna Allaha ta'ala harrama ala saimi fi nahari sawmi tanawala hadhihi shahawat faqad adhna lahu fiha fi layli siyam,
Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mweza kila jambo, ambaye alikuwa ametuharamishia masuala hayo ya kula na kunywa na kukutana na wake zetu na mengine kwenye mchana wa saum, yeye pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio alituhalalishia sasa kwenye usiku, yani kuanzia magharibi inaingia mpaka kabla ya alfajiri, kwamba ni ruhusa sasa kula na kunywa na kurizika na wake zetu. Naam.
bal ahabba minhu almubadarata ila tanawiliha fi awwali al-layli wa akhirih.
Barakallahu khair. Naam, bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi, ahabba minhu almubadara. Mungu anafurahi anapoona tunaharakia, kwa lugha fupi tunakimbilia kunako kwenda kula mapema, yani ile usiku wa mwanzo. Kwa lugha nyingine azana tu inatoka, mtu uko tayari. Inakuwa ni bora sana, hasa kwa wale watu ambao wanamiliki magari au vipando. Uko kwenye shughuli zako, inapofikia 10, 11 kule, labda na dakika 20, 30, 40, unanunua hata kadogo na kuona kwa mgari. Chupa la maji, ukiwa na tende ni bora zaidi. Haiwezekani unakuwa hata na chupa. Hata unakuja msikitini uko nalo karibu. Azana tu ikitoka hata uko njiani unakuja msikitini unafungua ili kufata haya mafunzo fi awwali layl, mapema tu ule usiku wa mwanzo unafuturu ili upate zile baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha ndio unakuja msikitini, inakuwa ni bora zaidi. Naam.
Fa ahabbu ibadihi ilayhi a'jaluhum fitran, a'jalahum fitran,
Ajaluhum fitra. Naam, na hii ni sehemu ya maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ajaluhum.
Mtume anasema kwamba ahabbu ibadin ila Allah ajaluhum fitra, wanaopendwa sana na Mungu katika waja wake, yani Waislamu, ni wale ambao wanaharakia kufuturu. Mungu anawapenda sana. Tuache ujuaji, maana kuna wengine akimwona mwenzake anaharakia kufuturu, we naye bana, tasema ulikuwa mwambie ndio sunna ametufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam,
Wallahu wa malaikatuhu yusalluna ala almutasahhirina.
bila shaka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawarehemu wale wenye kuamka kula daku, na malaika wake Allah Subhanahu wa Ta'ala wanawaombea rehma wale wenye kuamka kula daku. Tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu, maana iko hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Jamani, kuleni daku, mwe mnakula daku kwa sababu hakika kwenye daku kuna nini? Kuna baraka. Sawa jamani. Kwa hiyo na malaika huwa wanawasalia na kuwatakia rehma wale watu ambao wanaamka usiku kwa malengo ya kutekeleza ibada hiyo. Naam.
Fasaimu taraka shahwatihi lillahi binnahari takarruban ilayhi wa ta'atan lah,
Na ndo kawaida mtu aliyofunga huwa anaacha matamanifu yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mchana mzima. Makusudi yake na malengo yake ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutii amri yake Mwenyezi Mungu. Naam.
wabadara ilaiha fi llaili takarruban ila llahi wa ta'atan lah.
Na vile vile usiku unapokuwa umeingia, tukimaanisha magharibi, huyo huyo aliyofunga anakuwa ni mwepesi sana kuharakia kufuturu. Nia na madhumuni ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutii amri yake Mwenyezi Mungu.
Naam.
Fama tarakaha illa biamri rabbihi wala aada ilayhi illa biamri rabbihi
Naam, kwa maana hiyo inakuwa inaonyesha moja kwa moja kwamba huyo aliyofunga kuacha kwake kula na kunywa na shahwa zake mchana aliviacha kwa kutii amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na azana magharibi ilipotoka akaharakia pia kufuturu kwa kutii amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
fahuwa muti'un lahu fil halibin
Na fil halain. Kwa hiyo anajikuta kwamba yuko anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zote mbili.
fil halain.
Hali ya saum anaacha kula na kunywa na matamanifu kwa sababu ni amri ya Allah, anamtii Mwenyezi Mungu, na pindi ambapo azana inatoka anaharakia kula na kunywa pia kwa sababu ni amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anajikuta yuko anamtii Mwenyezi Mungu kwenye hali zote mbili, wakati wa saum na wakati wa kula. Naam.
Fa idha badara saimu ila alfitri takarruban ila maulah
Naam, mtu anapokuwa anaharakia kwenda kufuturu ni kwamba anakuwa anajikurubisha kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa akala wa shariba wa hamidallah, kisha anakula kisha anakunywa, na baada ya hapo anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo ni nini?
fa innahu yurja lahu almaghfiratu au bulughu ridwan bidhalik.
Fa innahu, bila shaka, bila shaka hapo unatekeleza yote hayo ukitaraji msamaha wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ukitaraji kuzipata radhi zake Mwenyezi Mungu. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaozipata. Naam.
Wa fil hadith
Naam, katika hadithi sahihi imepokelewa
inna Allaha la yarda an abdihi inna Allaha la yarda an abdihi ya'kulu al-aklata fayahmaduhu 'alayha wa yashrabu
inna Allaha la yarda shurbata.
sharbata fayahmaduhu 'alayha.
Naam, hadithi sahihi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yarda, Mwenyezi Mungu anaridhia na Mwenyezi Mungu anaridhika na Mwenyezi Mungu anapenda na anafurahi, an abdihi, kunako mja wake, yaakulu al-akla, mja wake ambaye anakula chakula, fayahmaduhu alayhi, yani baada ya kula unasema alhamdulillah. Mungu anapenda sana. Wayashrabu shurba, na mja wake mwenye anakunywa kinywaji chochote, baada ya kunywa fayahmaduhu alayhi, anasema alhamdulillah. Mungu anapenda sana. Tuitumie sana hiyo sunna. Chochote utakachokula mshukuru Mwenyezi Mungu kwacho, na chochote utakachokunywa mshukuru Mwenyezi Mungu kwacho, kwa sababu Mungu anapenda na inakuwa ni ibada, unakipatia thawabu. Naam,
Wa rubbama istujiba du'auhu 'inda dhalika
bila shaka. Na wakati fulani unapokuwa umefunga saum, ukiomba dua yako inapokelewa. Naam.
kama fil hadithi al-marfu' alladhi kharrajahu Ibn Majah.
Naam, kama fil hadithi almarfu', kama ilivyopokelewa kwenye hadithi iliyopokelewa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ilmu ya hadithi ukisikia neno wanasema marfu'un, maana yake wanakusudiwa imetoka kwa mtume Muhammad sallallahu. Ukisikia neno wanasema mauqufun, maana yake ni maneno ya swahaba ambayo tunaita athar, yanakuwa ni maneno ya swahaba. Ukisikia neno mauqufun ala Ibn Abbas, yani hayo ni maneno ya Ibn Abbas. Ama ukisikia marfu'un, maana yake hayo ni maneno ya nani? Ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndio amesema Sheikh kama fil hadithi al-marfu' alladhi kharrajahu Ibn Majah, mtume anasema nini?
Inna lis-saimi 'inda fitrihi da'watan ma turad.
Naam, Mtume Muhammad sallallahu anasema hakika mwenye kufunga, hakika aliyefunga, inda fitrihi, wakati wa kufuturu, yuko na maombi yake akiomba hayarudii. Yani kwa lugha nyingine, yuko na maombi yake akiomba lazima yapokelewe. Na hapa tunapata faida. Iko hadithi pia nyingine, hii ni sahihi. Mtu aliyofunga wakati ule wa kufuturu, anapotaka kula ile tende yake au yale maji yake, yani kwa lugha nyingine zile dakika za mwisho za wakati wa saumu, ukiomba dua ni mustajabu, dua yako inapokelewa. Ndio hii hadithi inda fitri. Na iko hadithi nyingine mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thalathu da'awat la turad, dua za aina tatu hazirejeshwi nyuma, yani zinapokelewa. Ya kwanza akasema mtume da'watu swaimi, aliyefunga. Na kwenye hii hadithi hapa inaonyesha sio tu wakati wa kufuturu, yani muda wote uko na swaumu, ule muda wote uko na swaumu, unapokuwa unaomba dua inapokelewa.
Kisha la pili Mtume akasema wa da'watul madhlum, na dua ya yule aliyedhulumiwa, hata akiwa ni kafiri, hata akiwa ni munafiki, hata akiwa ni mushriki. Ukimdhulumu akaelewa kama kule juu yuko Allah, yuko Mola aliyotuumba, akamuhitaji yeko msaada, Mungu anampokelea dua yake. Kisha ya tatu Mtume akasema wa da'watul musafir, na dua ya msafiri, mtu ambaye yuko ndani ya nini? Ya safari. Lakini ilieleweke hapa, antakuna safaru mubahan, iwe safari yenyewe umo ni safari ambayo sio ya maasi, yaani ni safari ambayo inajuzu. Maana kuna safari zingine haijuzu. Umeenda mapikniki yako, umeenda kurangua nini unga mnaita nyie, umesafiri kwenda kuua mtu, kununua uchawi, hiyo hata uombe dua haipokelewi, juu safari yenyewe inakuwa ni haramu. Naam.
Wa in nawa biaklihi wa shurbihi taqwiyata bidnihi ala alqiyami wasiyam
Naam. Na vile vile anasema kwamba wa innawa bi aklihi, unapokuwa unakula sasa uliofunga, unapokuwa unakula ile jioni ukala, lakini ukawa na nia kwamba kula kwako na kunywa kwako, nia yako takwia tabadani ni kuujenga mwili wako ili uweze kutekeleza amri zake Allah na uweze kufunga ukiwa uko na nini? Na afya. Wakati wote ule unakula na unakunywa, kama nia yako ni kutengeneza mwili ili uwe apte kwenye ibada zake Mwenyezi Mungu, kama ni visimamo, kama ni swaumu, kile chakula kwako inakuwa ni ibada, kile kinywaji kwako inakuwa ni nini? Ni ibada. Nadhani ile darasa ndo tulianzia hili, nadhani mnakumbuka huko. Tofauti ya yule ambaye anakula na kunywa kwa malengo tu ya kumaliza njaa, kile chakula kinakuwa ni katika mubahat, sio katika ibada. Naam.
kana mathaban ala dhalik.
Naam, kana muthaban ala dhalik, unafikiri unakipatia thawabu kwa sababu ni ibada. Naam.
Kama annahu idha nawa binaumihi fi llaili wanahari taqwiya ala alamal
Naam. Kana naumuhu ibada.
kana naumuhu ibada.
Naam, anasema vile vile Sheikh, kama vile vile unapokuwa unalala usiku, yani unapokuwa umepanda kitandani unalala, lakini nia yako ya kulala, yani kupumzika, au unapokuwa umelala kailula mchana ukaamua acha nilale, nia na madhumuni attaqawi ala al-amal, ili uwe na nguvu ya kutekeleza kazi zako. Acha nipumzike ili sasa nitaamka ndio nitafanya kazi zangu vizuri. Ule usingizi kana naumuhu ibada, ule muda wote umelala unahesabiwa kama uko ndani ya nini? Ya ibada, kwa sababu nia yako ni nzuri. Nadhani hapa tutafasiri sana, tulipata muda wa kutosha kuweza kufasiri haya. Naam.
Qalat Hafsatu bintu Sirin qala Abu al-Aliya as-saimu fi ibadati ma lam yaghtab ahadan wa in kana naiman ala firashihi.
Naam. Naam, Abul Aliya. Naam. Allahu akbar. Anasema qalat Hafsa bintu Sirin al-Ansariya Ummu Atiya, ni maarufu sana huyu, ni mmoja miongoni mwa Ansariya ambao waliwafunza wengi sana, miongoni mwa wale walisoma kwao akiwemo na huyu Abul Aliya. Anazungumza anasema kwamba aswaim fi ibada, mtu ambaye amefunga anahesabiwa kama yuko ndani ya ibada muda wote umefunga, maalam, pindi ambapo hajamteta mtu, yani ule muda wote umefunga, pindi ambapo hujamteta mtu, haujamsengenya mtu, haujamchafua mtu, ndio unahesabiwa uko ndani ya nini? Ya ibada. Maalam yakhtab ahadan wa in kana naiman ala firashi, hata kama utakuwa umelala lakini uko na swaumu, pindi ambapo hujamteta mtu, hata ule usingizi umelala unahesabiwa uko ndani ya nini? Ya ibada. Ndio maana tulinde sana ndimi zetu, hasa tunapokuwa tuko na swaumu. Naam.
Qala wa kanat Hafsatu taqulu ya habadha ibadatun wa ana naimatun ala firashi.
Naam. Naam. Hafsa huyu alikuwa anazungumza, anasema kwamba ni ajabu kwa kweli kuonekana mtu yuko ndani ya ibada pindi ambapo amelala sehemu yake ya kulala. Yaani kulala kwako sehemu ya kulala unaipatia thawabu kwa sababu ule usingizi umekuja kutokana na nini? Na ibada ya somo ambayo umoyemo. Naam.
Kharajahu Abdur Razzaq.
Naam.
Fasaimu fi lailihi wa naharihi fi ibadati.
Naam, bila shaka aliyefunga akijilinda kutowateta wengine, kutowasengenya wengine, Ni kwamba usiku wake na mchana wake wote anahesabiwa yuko ndani ya ibada. Naam.
Wa yustajabu duauhu fi siyamihi wa inda fitrihi
Naam, kama tulivyosema huko nyuma. Na muda wote ule unapokuwa umefunga, yustajabu duauhu, dua yako unayoomba inapokelewa pindi umefunga na wakati unapokuwa unafuturu. Naam.
fahuwa fi naharihi saimun sabirun
Naam, kwa sababu mchana wako ule umefunga, unahesabiwa umefunga na uko ndani ya subira bila shaka. Naam.
wa fi lailihi ta'imun shakirun.
Na katika usiku wako unakuwa tayari unakula chakula na unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman fahima hadha,
Waman fahima hadha alladhi asharna ilayhi lam yatawaqqaf fi ma'na farhi saim 'inda fitrihi fa inna fitrahu 'ala alwajhi
naam, naam, ala alwajhi almushari ilayhi,
المشار ilayhi min fadli llahi wa rahmatihi fayadkhulu fi qawlihi ta'ala ba'da al-isti'adh wal basmala qul bifadli llahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un.
naam, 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 naam. Yeyote miongoni mwenu ambaye ameelewa na amesikia kwa makini yale ambayo tuliyozungumza hapo mwanzo, hawezi akasimamia tu kwenye maana ile kwamba mwenye kufuturu huwa anafurahi pindi anapokula, lakini anatakiwa aelewe kwamba hii furaha iliyotajwa hapo pia inaelekezwa pia na kule alipotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sema uambie kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu na kwa rehema zake afurahi atakaye furahi, na hiyo ni moja miongoni mwa kheri, miongoni mwa yale ambayo mtakayokusanywa kwayo. Naam.
Wa amma farhuhu 'inda liqa'i rabbih
Naam, ama furaha ambayo mja ataipata siku atakutana na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
fabima yajiduhu 'inda Allahi min thawabi siyami mudakhiran fayajiduhu ahwaja ma kana ilayhi.
Naam. Naam. Furaha ambayo ataipata mja pindi atakutana na Mola wake ni siku ile ambayo atakutana kwa Mola wake thawabu za saum alizoziwekeza zilizotangulia kule, akizikuta ni nyingi tofauti na jinsi alivyokuwa akitegemea. Anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra
Aya zinasomwa kila siku msikitini. Yote mnayoyatanguliza kwa ajili ya nafsi zenu katika kheri mtayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa pia ni kheri, na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mbora wa kulipa. Naam.
wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim.
Naam, wastaghfirullah. Ndugu zangu Waislamu, katika ibada kubwa ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, jitahidi sana kwenye uhai wako udumu na ibada ya istighfar. Watu wengi wameghafilika kwa ibada hii, wengi katika Waislamu. Waislamu wengi wanatosheka na kusema astaghfirullah mara tatu, wakimaliza kufanya nini? Kusali. Ndo wengi. Anajua tu akishatoa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, astaghfirullah, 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 basi harudi tena kufanya istighfar mpaka baada ya sala nyingine. Wako wenye wako hivyo. Lakini ninakuhusia jitahidi katika ibada ambayo ulimi wako huo unaisema mara nyingi ni istighfar. Nadhani hikma mnaielewa, ina faida nyingi sana, lakini mimi nitawaambia tu mbili. Asiransi tuliyobakia nayo, bima ambayo tunayo ya kutuokoa na maangamizo, ya kutuokoa na adhabu yake Allah mwa hii dunia, ni kathratul istighfar. Mnapokuwa mnafanya istighfar sana, kila saa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sana mara nyingi, ndiyo bima ya kutuokoa na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili, zama zile Makureish walipokuwa wanampinga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama huwa fi surati al-Anfal, walimwambia nini? Wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indik faamtir alaina hijaratan min as-samai aw i'tina bi'adhabin alim wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mungu amesema hivyo. Makureshi zama zile mtume anawalingania, ukaidi umewazidi, walifikia kusema maneno machafu, wanamwambia mtume wetu Muhammad Sallallahu alaihi wasallam wakijiombea wanasema wa idh qalu Allahumma, kumbuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi Makureshi ulipowalingania wakaomba dua wakisema, ewe Mola wetu, in kana hadha huwa alhaqa min indik, ikiwa haya anayotufunza Muhammad anayetuamrisha ni haki kutoka kwako, ili tuamini, faamtir alaina hijaratan minas samaa, tuteremshie mvua ya mawe kutoka mbinguni ituangamize. Kama kweli haya anatufunza ni haki kutoka kwako, ili tuamini, teremsha mvua ya mawe kutoka mbinguni ili tuangamize. Au itina biadhabin alim, au tuteremshie adhabu yoyote kali unayoijua wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anamjibia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anajibu anasema, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Mwenyezi Mungu anasema sikushindwa mimi kuteremsha, lakini siwezi kuteremsha mvua ya mawe wala adhabu kali ili hali na wewe Muhammad uko miongoni mwao. Yani uwepo wa mtume zama zile, Allah anasema siwezi kuteremsha hiyo adhabu. Kwa nini? Ndo zile aya zingine kwamba uwepo wa mtume wetu Muhammad salama ni rahmatan lilalamin, ni rehma kwa ulimwengu. Mungu anasema siwezi kuwaadhibu ili hali upo. Sasa kwenye zama zetu sisi mtume hayupo, mtume alishakufa, nadhani sote tunaamini hivyo. Kwa hiyo tumebakia na hicho cha pili. Mungu akasema wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, Mungu hawezi kuwaadhibu ili hali miongoni mwao, hata kama wanaomba hivyo, lakini miongoni mwenu katika Ahlul Makkah kuna watu wanafanya nini? Istighfar. Hicho ndio kimemzuia Mungu asiwaadhibu, na hiki ndio tumebakia nacho sote. Hiki cha pili, tuzidishe sana istighfar. Wallahi na faida iliyokuwa kubwa. Makosa yanafanyika mpaka yale yalifanyika katika nyumati zilitangulia, na nyumati zilitangulia waliyafanya wakaangamizwa. Mfano mdogo, kaumu Lut. Nyote mnaelewa kwa nini Mwenyezi Mungu aliwaangamiza watu wa Lut. Leo katika umati Muhammad si yanafanyika tena waziwazi, ndoa zinafungishwa wanaume kwa wanaume wazi. Lakini kwa nini wale Mungu aliwaangamiza, kwa nini sisi hatuangamizi? Ndio maana tuzidishe sana istighfar. Faida ya pili, kathratul istighfar inapelekea Mwenyezi Mungu kuzidi kuweka maisha kuwa rahisi. Hata ukiona mambo yako hayaendi, mambo yako ya kawaida, zidisha sana istighfar. Zidisha sana kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani hadithi tulishazisoma sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu anasema innal abda la yuhramu rizqa bidhanbin yartakibuhu, hakika mja anajiharamishia riziki kwa makosa anayo yafanya. Fanyeni sana istighfar, ina faida iliyokuwa kubwa sana. Naam.
Waqala ta'ala, Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara.
Mungu amesema nini? Na hiyo ni ukweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Imran, Mwenyezi Mungu anasema yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo kila nafsi itakiona kukikuta kila ilichokitenda ikiletwa mbele yake. Mungu atujalie kwetu iweze kuwa ni mazuri. Naam.
Waqala ta'ala, Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara.
Naam. Ai, Mwenyezi Mungu anahukumu hivyo. Yoyote atakayetenda wema hata ukiwa mdogo sawa sawa na mdudu chungu atauona hiyo siku ya mwisho na atalipwa kwalo. Naam.
Fal ayyamu khazainu linnas.
Naam. Mumtalia
mumtali'atun bima khazanuhu fiha min khairin wa sharrin.
Na ndio kweli kwamba masiku tunayoishi ndio hazina yetu, stoke yetu sisi ni haya maisha tunayoishi kila siku. Na ndio maana Muislamu mwenye busara na mwenye akili, unapokuwa usiku unapanda kwenye kitanda chako baada ya kusoma dua ya kulala, jaribu urudishe akili yako nyuma, utizame kuanzia alfajiri mpaka muda ule umeingia kitandani, nani na nani ulimkosea katika binadamu, ipi na ipi kwenye haki za Mungu hakutekeleza, na wapi na wapi kwenye ibada yake Mungu ulitekeleza ipasavyo, ili upime matendo yako mwenyewe. Ukikuta makosa ni mengi, mtake Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu usingizi ni kifo kidogo. Unaweza ukalala usiamke isipokuwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtake Mwenyezi Mungu msamaha, na ukikuta kama mengi ni mema uliyatenda, ihmad rabbak, mshukuru Mola wako kwa hayo, na umuombe Mwenyezi Mungu azidi kukulinda na akupe nguvu ya kutekeleza ibada yake. Sawa jamani, tuko madhaifu, makosa tunayofanya ni mengi sana. Kwa hiyo tuelewe kwamba haya maisha tunaishi, haya masiku tunaishi ndiyo stock, ndiyo hazina ambayo Kila mmoja na kile ambacho anawekeza. Ukiwekeza uchafu mwingi, ndio madhambi, ndio shari, utayakuta. Na ukiwekeza mema mengi, bila shaka siku ya kiyama utafanya nini? Utayakuta. Naam.
Wa fi yaumi alqiyamati tuftahu hadhihi alkhazainu li ahliha.
Ndio kawaida siku ya kiyama hizi stoki zitafunguliwa kila mmoja kwake. Si Mungu alisema yauma tubla sarair, siku ambayo siku zitakuwa ziko, siri zitakuwa ziko wazi. Tena Mungu akasema fama lahu min quwwatin wala nasir, hakuna mtu atakuwa na nguvu ya kuficha za kwake, wala hakuna mtu atakuwa na uwezo wa kujinusuru.
Wala nasir.
Na ndio maana jitahidi kwenye dua zako sana umuombe Mwenyezi Mungu akustiri na hiyo siku ya mwisho pia. Ile dua unaombaga Allahumma sturu uyubana, Mungu tustiri aibu zetu, yani atustiri duniani na akhera. Naam.
Falmuttaquna yajiduna fi khazainuhum al-izza wal karama.
Allahumma janna minhum ya rabbal alamin.
Amina ya Rabbi.
Wacha Mungu siku ya kiyama watakutana kuna hazina zao walivyowekeza, mengi yatakuwa ni karama na itakuwa ni utukufu, kwa maana watafaulu. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Walmudhnibun,
Walmudhnibuna yajiduna fi khazainuhum alhasrata wan nadama.
bila shaka na watu wa madhambi wakosefu watakuta kwenye hazina yao itakuwa ni hasara na majuto. Mungu atulinde tusiwe miongoni mwa hao. Inshallah tuishie hapo, alafu tuulizane maswali ili tusali tuweze kuondoka. Naam.
Sheikh, swali langu nili hivi, mfano magharibi nafika Ramadhani, lakini adhana haijatoka, mtu ataka kufuata ile sunna Mtume anafuturu wakati magharibi, yani jua lishazama, hukumu yake ni aje?
Naam. Asante sana. Muislamu anatakiwa afungue saumu yake pindi ambapo magharibi imeingia. Kwa hiyo anauliza, anasema magharibi imeingia lakini adhana haijatoka, hukumu ya dini inasema nini? Na hilo ningependelea kuwahimiza Waislamu bila kuisahau nafsi yangu, tujifunze sana kujua nyakati za sala, kwa sababu alipopanga mtume wetu Muhammad sallallahu wakati wa sala, hizi saa tunazotumia kama saa zilikuwa hakuna. Kwa hiyo inawezekana labda la kadar Allah, Mungu apishe mbali, pengine ikatokea siku moja tukajikuta hatuna saa. Swali linakuja, hatutafuturu? Tutafuturu. Kwa hiyo lazima tujue nyakati. Magharibi inaingia wakati gani? Ametufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema kwamba wakati wa magharibi ni min ghurubi shams ila maghibi shafaqil ahmar. Magharibi inaingia pindi jua linazama. Jua likizama tu magharibi imeingia, na inakwisha pindi ambapo pale ambapo jua limezama, kawaida panakuwaga makungugu ya rangi ya wekundu. Nadhani huwa mnaona kule jua likishazama pale pembeni panakuwaga kungugu leniwaj ibichugu binakuwa vinataka kwa vile rouge. Ile rangi ya wekundu ikipotea tu tunakuwa tumeingia laishai. Sio kama lugha inaeleweka eh? Yaani magharibi inaanza kuzama kwa jua, mwisho wake ni wakati gani? Kupotea ile rangi nyekundu. Kwa hiyo ni kuchungana tu, jua limezama ndiyo magharibi imeenea. Azana inatoka, tunakula. Tuna bahati si misikiti ni mingi. Inawezekana msikiti wetu wakawa hajawazini, lakini msikiti mwingine waka utakula maadamu azana umesikia. Ama kama kote hakuna umeme na hawakuwazini, chungana na jua, inakuwa ni bora zaidi. Wallahu a'lam. Naam.
Na mshikona naulizia kuhusu nia ya swaumu.
Kuhusu?
Nia.
Naam.
Tunaambiwa ya kwamba mtu mwenye akutia nia hana swaumu.
Ni kweli.
Sasa vipi sasa mtu atanuia aje?
Asante sana. Swali lepesi pia. Kila ibada inahitaji nia. Ibada yoyote ambayo hautatia nia haitakubalika. Kwenye saum, kama saum ziko aina mbili. Kuna saum za faradh na kuna saum za sunna. Kwenye saum ya faradh imethibiti kwamba nia unatakiwa uitie usiku. Sijui kama lugha inaeleweka. Ramadhani ni moja katika saumu za faradhi. Kwa hiyo unatakiwa utie nia ya kufunga usiku, na unaweza ukatia nia moja kwa mwezi mzima. Mfano, wakitangaza kama mwezi umeandama, kwa maana kesho tutaamka tunafunga, unatia nia kwamba Mwenyezi Mungu akinipa uhai nikaamka salama, Nitaanza na mimi kufunga mwingine. Hiyo inatosha. Haingoji niseme aje, sio lazima. Kwa sababu nia nafasi yake ni wapi? Kwenye nafsi. Na pia sio vibaya kufanya tajdidu nia, yani kurenew, kurenuvele nia yako kila usiku wa kila siku. Yani apofikia kila usiku ukimaliza kusali tarawih au nini, inshallah kesho tena nitafunga. Ndani tu ya nafsi yako, sio vibaya. Lakini hata ukitia nia moja kwa mwezi mzima inajuzu. Ama saumu ya sunna inajuzu kutia nia hata mchana. Mchana tu umeamka hauna chakula na nini, kuliko kushinda na njaa, acha nifunge zangu, inajuzu kwa sharti kabla zawal, antakuna kabla zawal. Sharti ni kwamba unatia nia mchana kabla jua halijamili, kwa lugha ya kueleweka, kabla adhuhuri haijaingia. Yani ni kuanzia asubuhi mpaka kabla dhuhuri. Azana ikishatoka au umeshinda na makrize yako na manja yako mpaka saa 9 kule, sijui kama naeleweka eh? Alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiamka kama hana chochote, huwa alikuwa anauliza wake zake. Anaingia kwa huyo anamuuliza hal indakum shay, mko na chochote? Asubuhi. Kuna wakati alikuwa anamjibia anamwambia laisa ladaina shay'un illa alma, hatuna chochote isipokuwa maji. Anauliza na wapili, anauliza na watatu. Wakimwambia hana, akapata uhakika hakuna, anasema idhan fa ana swaim, basi mimi nafunga. Asubuhi, sio saa 7, saa 8, saa 10. Sio kama nimeeleweka eh? Kabla zawal ndio unatakiwa utie nia. Ukichelewa hapo mzee haumo, ukishinda umeshinda na njaa. Swala kufuata.
Naam, shehe, swali la pili naulizia kuhusu mtu amekuja kusali sala ya jamaa. Sasa nikawa nimesahau simu ile fasi ya kutawazia pale.
Naam, na huko mjamaa.
Niko mjamaa nikafana kukumbuka nimesahau simu.
Iko kule nyuma kule.
Sasa vipi hapo?
Safi tu. Msafi kabisa. Majibu, mbona mnacheka? Hivi mnadhani kama atasali kweli? Au unanipima imani, utasali kweli? Labda itakuwa ni tororiro. Uache simu yako sehemu ya kutawaza au chooni, alafu umekumbuka uko ndani ya sala, utasali? Inawezekana eh? La yumkin. Hautasali. Hata ukabaki msala hautasali. Hata ukasema acha nisali tu, hautasali. Kwa nini nasema hautasali? Kwa sababu at-tumaanina ruknun min arkani swala. Utulivu ndani ya sala ni nguzo moja katika nguzo 14 za sala. Kwa hiyo pakikosekana hata nguzo hii hauna sala. Kwa hiyo hata ukasema acha nibaki, hautatulia. Kila saa akili na nitaikuta kweli? Ndio maana usijisumbue, toka tu. Toka ukaitizame, na ukiikuta mshukuru Mola wako. Halafu urudie uje usali umetulia. Hakuna problem. Sawa jamani. Ni kama vile vile hata ukiwa unasali ukajikuta umeanza sala afu umechukua simu umeitia chini. Kuna wakati inatokea umeshindwa kuitia mfukoni mwenyewe ukaitia mbele yako. Lakini katika kusali ukakumbuka sikuitia mswamiti. Inawezekana sikuitia mode silencieux au vibrator. Alafu binadamu anakujia sasa kama hapa ikipigwa hapa itakuwaje? Mbona hautainama kuitika? Ukahisi kama itakukosesha amani hilo swala. Ina amani ya kwako ugota, kama ni kuzima zima, alafu tia chini au mfukoni ili usali umetulia. Maana kuna wengine inaita yuko mnini anajifanya ndo amekauka sasa. Ikishaita zima. Maana kama haikukusumbua wewe itasumbua wengine. Matokeo utajikutana unapata dhambi kuliko kupata thawabu. Naam.
Shehe, mimi na maswali mawili.
Twende mbio ili tuwape na wengine.
Swali la kwanza ni hiyo kuleta zikri hizi istifa. Una istifa ya zikri.
Kuleta nini? Sijaelewa sasa.
Istifa.
Naam, naam, istighfar.
Unaweza kuzileta kama hauna suna na ni udhu.
Hauna udhu. Naam.
Je, la pili ni hili, hawa ndugu zetu mashafi hawapo kuventi.
Ndugu zetu mashafi wako wapi? Mnaacheni habari zenu. Wako wapi mashafi? Wao ndio wanajiita hivyo lakini hakuna. Almuhimu,
Sasa mfano unakutana wameunda unakuta wameunda kama system ya group pale msikitini wao, umma wao pale.
Uliza swali ili lieleweke. Yaani wanaita adhikru aljamai, kama nimekuelewa vizuri. Yaani dhikri kwa grupe, umoja na subhanallah afu wanapiga wote.
Wakasema kama
Astaghfirullah, ndio hiyo unakusudia? Unakusudia wapi?
Wanataka kuunda grupu ya kusema kuleta kitu cha maendeleo, wafanye system ya kuleta maendeleo pale msikitini.
Aje mfano.
Wajichange, mfano wanasema kuwiki tu tunatoa kama vile 500 Waislamu wa mle mle. Na mwe mkiwezekana mwambie wengine Waislamu wakipenda hiyo mradi tutakuwa tunataka kufanya ili lengo mazumuni wa maendeleo ya Uislamu.
Watoe. Tia.
Sasa mfano sasa ni hao mashafi wamefanya hiyo system.
Almuhimu, swali lako linasemaje?
Je, sisi kama mimi nimependa nimevutiwa na ile miradi watafanya, ndaweza kuwa natoa ile mchango kama group yangu sawa.
Ya unaniuliza mimi sasa. Acha tujibu kwanza la kwanza. Jamani, udhu ni sharti katika sharti za sala. Ni sharti katika sharti za nini? Za sala. Ukisali hauna udhu, sala ikubaliki. Nadhani imeeleweka eh? Na ni sharti katika sharti, ukitaka kutufu kwenye Al-Kaaba lazima uwe na udhu. Tunakubaliana mpaka hapo? Na kuna ikhtilafu pia ukitaka kusoma Qur'an. Ukitaka kusoma Qur'an, je, lazima uwe umetawadha au si umetawadha? Pako ikhtilafu. Kuna maulama wanasema ni lazima umetawaza na kuna wengine wanasema sio lazima uwe umetawaza, lakini bora uwe na udhu. Nimeeleweka mpaka hapo? Naam. Kwa hiyo ibada zingine ikiwemo na hiyo muuliza istighfar, sio lazima mpaka uwe na udhu, juu sio sala. Hata ukiisema bila kutawadha inajuzu, sio tatizo. Imeeleweka eh? Ama la pili umesema ni kwamba watu kama wanaofanya nini, mnasema kundi, nia na madhumuni kwamba wao wanatoa michango yao kwa malengo ya maendeleo. Kama yatakuwa ni maendeleo mazuri, hakuna kosa. Kama yatakuwa ni maendeleo mazuri, hakuna kosa. Na ndio maana misikiti kama yote kuna michango. Hata hapa si wanachangisha. Kuna sanduku nimeliona hapo. Tena sala itapita uanzie hapa hapa. Mbona umeanzia uanzie kwanza hapa hapa, likipita unachangia. Inajuzu. Kufanyaje? Ah, kumbe malengo sio sawabu eh. Malengo ni mradi wao umevutiwa juu ukapate chochote. Haiwezekani. Swali lako liko na shubha. Unajua maana ya shubha? Maana ni kitu hakieleweki. Kama vile unauliza afu kuna vitu vitu au viweki wazi. Na ndio maana huwezi kupata majibu sahihi. Hiyo ndio ukweli. Uliza.
Naam. Niweke kwanza.
Kuna nini?
Naam, nataka unitafsirie hii dua inasoma Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah.
Twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
Tafsiri yake tu ndio nataka.
Moja moja, taja moja moja mwenyewe.
Allahumma ahillahu alaina
Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie tuudiriki mwezi wa Ramadhani.
bil amni wal imani
Naam, tukiwa tuko wazima kiafya na tukiwa tuko na imani na tukiwa tuko Waislamu.
was salamati wal islam
Naam, na tukiwa tuko Waislamu na tukiwa tuko kwenye usalama.
rabbi wa rabbuka Allah.
Mola wangu na Mola wako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayari.
Faqat.
Naam, tuhame sasa twende huko. Ndio sheria. Tulishasema ni watatu kwa tunaenda huko. Tuwe waadilifu. Anzia hapo hapo alafu twende hivi.
Sheikh, niko na swali.
Naam.
Niko nataka unisaidie, kuna maneno nimeona Kiswahili.
Naam, ya Rabbal Alamin. Yaani mtakuwa mnaona maneno mnakuja kuuliza kwenye darasa.
Ni maneno mazuri sio mabaya.
Mungu wangu
Inna Allahi ibadul futuna.
Eh?
Inna Allahi ibadul futuna.
Sielewi maana yake wallahi. Sijui hata kama ni Kiarabu au ni lugha gani.
Basi la pili basi.
Aha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Ya ayyuhan nas inna wa'da Allahi haqq fala taghurannakumul hayatud dunya wala yaghurannakum billahi al-gharur.
Aha. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Naam. Inaeleweka hiyo ni aya inaeleweka.
Inna shaytan.
Ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun, enyi watu, hakika ahadi yake Mwenyezi Mungu ni ukweli, na ahadi inakusudiwa ni kiyama, kwamba mtu asikai na zile fikra ngo agafuye kabazwifu. Tutafufuliwa na tutahesabiwa mbele ya Allah. Inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasiwadanganyeni maisha ya duniani, wala yaghurrannakum billahi algharur, wala msikati tamaa kunako sheria zake Allah kwamba mtafufuliwa na mtaulizwa. Naam.
Naam, Sheikh, nilikuwa naulizia kuhusikana na ile aya, zile aya ambazo Allah amekataza watu wasi yaani aya ambayo imezungumzia wanawake ambao turuhusiwi kuoa si wanamume.
Naam, mwenye mruhusu kwa nyinyi wanamume.
Kwa hiyo ndiyo maana yake aya ambayo inasema wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa illa ma qad salaf.
Sura tu. Mbona umeanzia katikati?
Ndiyo.
Nilishawaambia mara nyingi, narudia tena.
Ndiyo.
Mwenye kutaka tafsiri nishasema mara nyingi kwamba mwenye samani.
Sio tafsiri ndio nakusudia, sio tafsiri ndio nakusudia. Naam.
Mwenye kutaka tafsiri ya aya nilishawaambia arejee kwenye nini? Kwenye vitabu vya tafsiri. Mtapata faida nyingi sana kwenye malengo.
Naam. Ndiyo.
Mtapata faida nyingi. Kama hii anayogusa, kama sikujidanganya, ni aya ya 22 katika Suratu Nisa.
Atatu. Ndiyo, ndiyo.
Na hapo walioharamishwa wako watu kama 14.
Ndiyo.
14 au 12. Yeye amechukua mmoja tu.
15.
Wewe umechukua mmoja tu.
Ndiyo Sheikh.
Mmoja, sijui ni kwa nini umechukua.
Swali langu kwenye lipo sio huko.
Mliko wapi?
Ni pale Allah aliposema illa ma qad salaf. Na mwisho wa aya kufuatia wa ana tajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf.
Illa ma qad salaf.
Isipokuwa yale yaliyokwisha pita.
Kwa yale yaliyokwisha pita kabla nuzuli hadhi al-aya.
Hapa ndiyo kwa Waislamu wa zile zama ambao walikuwa wameguswa na hili jambo, baada ya kusikia hii sheria waliwaacha wale wanawake au waliendelea nao?
Mmelisikia swali lake pia amekwenda eh? Na sheria tuulizie wa kwetu, maana wale tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Mungu alishasema hivyo. Ule ni umma uliopita, una yao waliotenda mazuri na mabaya, na nyinyi mna yenu mnayoyatenda mazuri na mabaya, na mbele ya Allah nyinyi hamtaulizwa kuhusu wale. Kwa hiyo tuulize sisi sasa, inapokuwa sheria ya Mungu imekuja ukaijua leo ukajikuta wewe uko wrong, yani uko nje na ile, hakuna ujanja, ni kukorije, ni kukosoa. Sijui kama mmeelewa kusudio lake. Katika zile aya Mungu ametaja almuharramatu minan nisa, wale ambao tumeharamishiwa kuwaoa, na miongoni mwa wale tumeharamishiwa pako almuharramatu ila alabad, wako wenyewe tumeharamishiwa maana yake mpaka kufa, na wako wengine ambao ni muakkat, kwa muda, kwa nyakati fulani. Ndio maana wanapenda kusema rejeeni kwenye vitabu vya tafsiri mtapata faida nyingi. Miongoni mwa hao Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf, ni haramu mwanamume kuoa wanawake wawili, mkubwa na mdogo. Mambrimbri, yani bi mkubwa na bi mdogo wote na watoto wa mtu, ni haramu, haijuzu, haijuzu. Sasa ndio imetokea huko nao, inawezekana huko nao kumbe ni haramu utamwacha mmoja. Hakuna vya hivi wala vya hivi, kwa sababu sheria ya Mungu ulikuwa hujui, ndio umejua. Ni wewe ndio utatizama hapa, mimi naacha nani hapo, kitu mwache mmoja, utamwacha mmoja. Naam. Kwa hiyo illa ma qad salaf ilikuwa ni kwa wale ambao walifanya hivyo kabla hii aya haijafanya nini, haijateremka. Yaani kwa lugha nyingine hawakupata madhambi kwa lile tendo lao, lakini hawataendelea hivyo. Naam, nani amechukua?
Ndio hapa Sheikh.
Tumesema tufike tunaenda hivi. Ukimaliza upande hivi.
Mi swali langu ni kuhusu kuoa. Umejaliwa kuoa mwanamke umoja kwa sababu ni uwezo wenye uko nao wa kuoa mwanamke umoja, alafu mmefanikisha uko na huyo mwanamke umoja ukapata uwezo wa kuoa mwanamke wa pili.
Naam.
Ule wa kwanza akakwambia, mimi ukiniletea mke wa pili unipe talaka yangu niende zangu. Sijui hapo utashika maamuzi gani na una uwezo wa kutaka kuoa mke wa pili.
Unaniuliza mimi sasa? Pana kwanza hiyo mikro.
Na.
Pana hiyo mikro kabla sijajibu. Iende kule. Ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho nilitaka kuwashauri bila kusahau nafsi yangu. Acheni kutoa ahadi ambazo wakati mwingine mtajikuta mnajitega wenyewe. Sijui kama mnanielewa eh? Unaenda kuoa binti ya watu kwa kuwa umempenda, anakuwekea hiyo sharti. Unataka kunioa, mimi niko tayari, lakini kwa sharti usinileteage wengine. Wako wenyewe wako hivyo. Wewe kwa sababu ya uzoba wako unaitika. Alafu baada ya kuitika yanatokea hayo uliyosema wewe. Uwezo umepanda, unataka kujiongeza, anakukumbusha sasa. Wewe si tulipatanaga utaniletea wengine. Ukimleta mimi naenda.
Matokeo unaanza kuonda pua kabla ya sura. Halafu unaniuliza mimi nitafanyaje? Mimi ndo nikupe majibu. Mimi ndo nikupe majibu. Ndugu zangu Waislamu, kuoa wake wawili, watatu, wane ni ruhusa, sio amri. Ni ruhusa. Sio kama lugha inaeleweka. Mwe mnatofautisha kitu ambacho ni amri na kitu ambacho ni ruhusa. Ama mmoja mmoja, kama una ule uwezo wa aina mbili, ni amri uoe. Na ndio maana hadithi ya Mtume kawa wazi, ya maashara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, filul amri falyatazawwaj, aowe, mode imperatif. Lakini wa pili wa tatu ni ruhusa. Na ndio maana Mungu akatuhurumia akasema fa in khiftum an la ta'dilu, ukihofia hilo baki na ule mmoja, juu ndo amri. Sasa ukishakuwa wewe mwenyewe ni kaye mbele ya huyo, basi hapa nitafanyaje hapa? Sikumuuliza Sheikh. Maana tayari wewe msimamo na rujula huna. Maana kama una msimamo, kama uko rajul, kwa neno lile mnaitaga nyie rijal. Yaani juu rijali ni wingi wa rajul. Yaani mwenye msimamo. Mimi nadhani mke wako utampa taarifa. Kama uko dume, mama fulani ndio naenda kuoa, au mama fulani utanishirikiza nikaoe, kama uko dume. Lakini kama uko afa afa, na ndo wengi na gisi utaoa hajui. Mama maafafa wako wengi mpaka wengine wanatoa zamu za mchana mchana. Na akiulizwa, mimi sijaoa, anaokopa yani. Jua atabebeshwa kabati. Halafu unakuja muuliza shehe, mimi nifanye nini? Wewe nitakujibia. Badilikeni jamani. Naam.
Naam, tunakuwaga na sherehe tunapozaa watoto.
Unakuaga?
Tunakuwaga na sherehe pale ambapo tunapozaa watoto.
Sherehe gani kwanza tuijue kwanza hii.
Yaani
Sherehe gani?
ile ya kuzungumza eti leo tunasoma dua, tunamsomea mtoto dua, yaani ya kumtoa nje, tunamtoa nje.
Inaitwaje hiyo dua? Hakuna hiyo dua. Hiyo dua hakuna, ni bida.
Je, Mtume wetu Muhammad aliwahi kuifanya? Kwa sababu tunaona katika majumba hivi tu.
Hiyo hakuna. Hiyo hakuna. Sherehe anafanyiwa mtoto ni hakika. Sio nimeeleweka eh? Sio 40, maana najua kuna wazee walifanywa 40.
Tunaonaga mengi katika manyumba eti ni sikukuu ya kumtoa mtoto nje.
Sio 40, hakika. Chinjwa kichinjwa, watu wanakula nyama. Sheviwa nywele, anafanyiwa tahniki, kulambishwa tende au asali, hiyo ndio imepokelewa kwa Mtume. Anapewa jina, kama ni wa kiume anakatwa jana. Hayo mengine achaneni nayo. Sijui birthday, sijui wanataka nini ile, maana dada zetu kuna wengine wako wanaleta ingine. Wanataka nini? Wanahitaje? Sitaki hata kukiturudia hata hicho kineno. Hivi yote ni bid'a tupu hivi, la yajuzu. Mshukuru Mwenyezi, wallahi mumshukuru Mwenyezi Mungu. Tena katika watu ambao tunatakiwa tumshukuru Allah, Waislamu wa Burundi mumshukuru Mungu sana. Sisi ndo wadogo wadogo kiumri tumezaliwa, tunakuta manyumbani mtoto alikuwa anatolewa 40. Tena nadhani wakati ule kama sikusahau walikuwa wanapika nini vipi? Maharage na nini? Na bisate, sio hata wali Sheikh. Haya sasa. Na usioni ajabu wako maimamu na mashehe wengi na wahifadhi walifanywa 40. So asikia anajitoa mmoja huko. Kwa sababu ndio ilikuwa wakati huyo. Lakini baada ya elimu ya dini kuja wakaelewa kwamba hii vitu ya mila mila havina nafasi. Sunna Mtume alituonyesha ni hakika. Alhamdulillah, ibada inafanyika kwa sehemu kubwa. Sasa msiturudishi huko. Wa khairul hadi hadi Muhammad. Tubaki hapo jamani. Naam.
Na maswali mawili Sheikh.
Twende mbio.
Swali la kwanza ni kuwa naulizia kuhusu swaumu.
Naam.
Mtume sallallahu atuambia tufuturu mapema tukawie kula daku.
Naam.
Na imani pako kalandrie za hizi siku zinakuja na masaa tayari.
Naam. Wanajitahidi kutufanyia hivyo.
Ndio.
Naam. Naam.
Ushatumisha kwamba tuangalie kwa jua likizama ni kule.
Nikizama tu.
Sasa mimi nimeangalia jua limezama nikakula, lakini hawajazini vipi?
Naam. Naam. Hakuna tatizo. Wewe umepatia.
Nipatia
Naam. Kama vile vile mfano magharibi imeingia, alafu muadhini ndo kachelewa kuadhini. Yaani muda unajulikana, mfano azana ya magharibi inatoka saa 12:25. Alafu kwa bahati mbaya unajikutana muadhini wenu mpaka na 35 hajaadhini. Tutakula Sheikh. Atakuja kuadhini yake baadaye tumeshakula. Kwa sababu hadithi iko wazi, ili tupate baraka za Mungu na pale ambapo tunaharakia kufanya nini?
kufuturu.
Kufuturu. Naam.
Swali langu la pili Mathalan jamaa ya kwanza imeisha, watu wakatia jamaa ya pili, mtu akaingia msikitini akaona ile jamaa akatani kujiunga, akasali mwenyewe, vipi nani hukumu yake?
Naam. Naam. Inajuzu pia. Inajuzu, lakini ile inamshinda ujira. Kwa sababu pale mnapata ujira ule wa jamaa, anapata ujira wa munfarid, wa mtu mmoja. Na ndio maana Muislamu mwenye busara na mwenye akili ni yule ambaye anaenda kusali jamaa hata kama hakuna. Yaani hakuna jamaa ya pili, wewe umeingia lakini jamaa ya kwanza imeisha. Alafu unatizama unaona kuna watu wako wanasali kila mtu kivyake. Sio lazima ujue anasali magharibi au anasali baadia. Nenda tu kamgusi ili awe imamu wako upate ule ujira wa jamaa. Inakuwa ni bora.
Hapo hapo she
Naam.
Mtume sallam anatufunza kwamba hakuna jamaa mbili kwa wakati mmoja.
Sasa. Naam.
Ule ashaingia ameona jamaa kule pako watu wanasali, akasali mwenyewe.
Naam, sio jamaa tena hiyo. Hadithi ya Mtume ikakataa fi waktin wahid. Yaani mfano mimi nasalisha hapa. Wewe unaingia uko na bifu na mimi. Mungu apishe mbali. Unasema mimi sisali juma huyu jamaa. Unaanzisha na wewe hapo ndio amekataza Mtume. Yaani mbili kwa wakati mmoja. La yaju. Hata kama ikitokea bahati mbaya inawezekana. Mfano umeingia markazi. Markazi ni msikiti mkubwa. Wewe umeingia umechelewa, uko na mwenzako, tusali jamaa. Mkaanza kusalishana. Uko unasoma alhamdulillah, unaitika amin. Unainua macho hivi unaona kule mbele kuna ingine jamaa. Tena kidogo ina idadi zaidi ya na mwendo mmeanza nyuma, mnavunja hii mnaenda kule. Kwa sababu sheria haikubali jamaa mbili kwa wakati mmoja. La yajuzu. Mtume amekataza kitu kama hicho.
Naam,
Naam. Huko.
naam, mimi nilikuwa naulizia kuhusiana na katika Suratu Nahli.
Na tunarudia tena kule jamaa. Twendeni kwenye kitabu cha tafsiri. Itakuwa ni bora.
Naam.
Kama nayasema haya na sababu nyingi. Sababu nyingi Waislamu wengi hawataki kusoma Qur'ani. Na sababu nyingi Waislamu wengi hawataki kusoma tafsiri. Sasa tusitegemee kama elimu yote tutaipatia kwenye darasa. La. Kwa sababu kwenye Qur'ani hakuna ijtihadi. Sio kama mnanifuata vizuri. Siwezi kuwa naamrisha kitu alafu nakivunja mimi. Maana nilishawaambia kwamba watu wasifasiri Qur'ani bila kurejea kwenye kitabu cha nini? Cha tafsiri. Ndio maana sipendi mara nyingi tuulizwe hivyo. Nitakuombeni mwenye yuko na aya anataka kuuliza arudi kwenye kitabu cha tafsiri sawa na lugha anayotaka. Leo ziko zote. Hata ukitaka ya Kirundi ipo. Ukitaka ya Kirundi ukiingia Google ipo, walishaiweka. Ya Kiswahili ina muda mrefu, ina miaka mingi ipo. Ya Kifaransa ndio usiseme. Kwa hiyo itakuwa ni bora watu warejee kwenye kitabu cha tafsiri. Hapana kwamba mnakuja kuuliza aya kwenye madarasa, sio vizuri.
Na mimi nilikuwa naomba tu uelewa kidogo kunako hiyo aya, sababu kuna uelewa fulani umenichanganya sana, nilikuwa nataka uelewa zaidi.
Naam.
Ni katika Suratu Nahli aya 47 kama nitakuwa sikusahau, inasema wama arsalna ila rijala nuhi fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Sasa pako sehemu ambapo ni kama sijui kama ni Kiswahili ndio kinanichanganya vizuri, kinanichanganya kidogo, ndio naomba uelewe.
Tia hapa. Tia hapa mikro.
Nilikuwa nataka niombe uelewa kidogo kunako hiyo aya.
Nini maana yake? Au unaulizia nini?
Maana yake, afu kuna nafasi pia hiyo tafsiri ya Kiswahili. Sababu inasema ikiwa kama hamjui muulize wenye kumbukumbu.
Mwenyezi Mungu anasema fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun.
Sasa naam.
Unauliza maana yake? Swali sijaelewa, unauliza nini?
Nauliza maana yake afu naomba na uelewa zaidi. Naam.
Naam, ndio Mungu alisema hivi, fasalu ahla dhikri, waulizeni wajuzi wa hiyo fani.
Naam. Naam.
Sio maulama eh?
Naam.
Sio mnanifuata vizuri. Ahla dhikri sio kwamba eti ni maulama, ni wajuzi wa hiyo fani. Kila fani na wajuzi wake. Mfano kama hivi anafanya Abubakri hivi. Usiende ukamuulize Sheikh kwamba image inakamatwa aje, hivi muulize huyu. Kiato chako kikichanika usipeleki kwa taeri. Ingawa naye anashona, si ndio hivyo eh? Lakini utapeleka kwa nani? Ndo kazi yake hivyo. Kwa hiyo Mungu aliposema fasalu ahla dhikri, waulizeni wajuzi wa hiyo fani, in kuntum la, kama hamjui, ndio watawajuza. Na tulienda kuuliza hata ile swali tuliulizwa la kiganga hapa, tukauliza wenye fani yao wakatupa majibu. Ndio dini, yani tuache ujuaji inshallah. Naam. Tuchukue la mwisho hili.
Naam, swali langu likuwa upande wa kufuturu.
Naam.
Hapa jamii yetu tumezoea kusubiria adhana, na Mtume ametuambia inapoadhiniwa basi tuseme yale ambayo muadhini anasema.
Naam. Naam.
Sasa kwa ule wakati wa kufuturu tule kwanza au tufate adhana?
Wakati azana inatoka eh? Tuanze kula au tufate kwanza azana? Tufate kwanza azana.
Alafu baada ya azana ndo tule. Lakini bora zaidi kama muda tutaujua, wanaazini saa 12 na dakika 20 na ngapi? Na 5. Unamuona jamaa anakokota mikro, uko na tende zako, piga kwanza zile tende, kwa kuwa muda umefanya nini? Umeenea, alafu utafuata azana, inakuwa ni bora zaidi. Mwenyezi Mungu atupokelee sote.
Swali la kwanza, inajuzu kulipa sunanu rawatib
Naam, je, inajuzu kulipa sunani arrawatib min 12 taksud yani? Naam. Ziko sala za sunna, ziko aina nyingi. Miongoni mwa sala za sunna kuna sala tunaitaga suna ni rawatib, ambazo Mtume wetu Muhammad sallama kwenye hadithi sahihi amesema, man salla fi yawmin wa layla 12 raka buniya bihinna baitan fil janna, atakayesali kwa siku sala za suna rakaa 10 na hizo anajengewa nyumba wapi? Peponi. Rakaa 2 kabla alfajiri, rakaa 4 kabla ya dhuhuri 6, rakaa 2 baada ya dhuhuri 8, rakaa 2 baada ya magharibi 10, rakaa 2 baada ya isha 10 na ngapi? 12. Kwa hiyo anauliza, je, inajuzu kulipa? Kama lengo lako ni hiyo nyumba utalipa. Kama lengo lako ni hiyo nyumba utalipa.
nyumba? Naam.
Ama kama lengo ni thawabu tu, la.
Naam, shukrani. Swali la pili, ni wakati gani kijana anaruhusiwa kumchumbia binti bila kuonana na wazazi wake?
Naam. Ni wakati gani kijana anaruhusiwa kumchumbia binti bila kuonana? Hakuna, labda wewe ni muhuni. Mtume wetu Muhammad amesema, la yakhluwanna ar-rajulu bimra'atin illa wash-shaytanu thalithuhuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume amesema mwanamume yeyote atakaa kando na mwanamke, ibilisi shaitani atakuwa ni watatu wao.
Naam.
La yajuz, la yajuz. Na ndio maana akakazia pia, la yusafiranna almar'a illa wa ma'aha dhi mahram, asisafiri mwanamke yoyote mpaka awe na mahram, tena dume wa kumlinda, ili asisogelewe na yoyote.
Maharimu wake.
La yajuz, la yajuz. Acheni uguruguru, haijuzu, haijuzu.
Naam, Sheikh.
Nadhani limeeleweka eh? Lisiulizwe lingine. Kabla sijaomba dua, leo ni tarehe 20 na ngapi? 23. Nina imani ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai, Ijumapili, mchana wa Ijumapili itakuwa ni tarehe 29. Sawa na taratibu. Kwa maana hiyo, magharibi ya Ijumapili kuamkia Ijumatatu tutakuwa masikio yanasikilizia kama Ramadhani imeingia. Kama itakuwa ni mpungufu, tunaweza kuanza kufunga Ijumatatu. Na kama itakuwa ni kamili, ni kwamba tutaanza kufunga Ijumaa 4. Nadhani inaeleweka eh? Kwa maana hiyo nitakuombeni kwa ajili ya Allah. Hili darsa la leo litakuwa ndo la mwisho. Maana ni makubaliano yetu, tulikubaliana ya kwamba Sabti na Ahadi ya wiki ya mwisho wa Shaaban hatutatoa darsa. Na tulikubaliana hivyo ili tuje msikitini kusali magharibi, watakaosalia hapa na watakaosalia pengine, tukiwa tuko makini kufuatilia tujue kama mwezi wa Ramadhani umefanya nini, umeandama. Sawa jamani. Alafu akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutajuzana na kufahamishana lini darsa tena litaendelea. Nadhani kinaeleweka hicho. Tuliambizana kwamba ndani ya Ramadhani hatutakuwa na darsa, tulisema hivyo. Siagi maana sendi kufa. Sijui kama mnanifuata vizuri jamani. Almu'minuna ala shurutihim ma lam yuhillu haraman wa yuharrimu halalan. Waislamu wazuri ni wale wanatekeleza walivyokubaliana pindi havijaenda kinyume na dini kwa kuhalalisha haram au kuharamisha halal. Kwa hiyo nimependa nitoe taarifa kwa wale wote wanaotoka mbali ili wasisumbuki. Siku ya Jumamosi na Jumapili hatutakuwa na darsa hapa, tutakuwa na mengine. Tumuombe Allah tujalie tudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa tuko na afya njema, tukiwa tuko na usalama ndani ya nchi, tukiwa tuko na usalama kwenye familia zetu, tukiwa tuko na usalama kwenye afya zetu. Atupe riziki itakayotutosha sisi na wanetu, atuthibitishe kwenye haki mpaka atakapoondoka dunia, atujalie, atufishe ili hali ameturidhia, aweke baraka katika maisha yetu, aweke baraka katika pato letu, Aweke baraka katika elimu yetu, aweke baraka katika mali yetu, atujalie siku ya mwisho tuwe pamoja na mtume wetu Muhammad. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.